Wetu wote wa kiroho mlio mahali hapa, nianze kwa kuomba msamaha kwa kosa ambalo nitafanya. Dakika mbili ulizonipa zinaniwia shida kidogo, niseme nini katika dakika mbili. Kwa hiyo kama nikizidisha kidogo, naomba Baba unisamehe. Ndugu zangu wa Kristo, nimewiwa kuzungumza maneno machache kwa sababu ya mambo mengi na mambo makubwa ambayo Bwana amenitendea. Nimekaa gerezani miezi 8. Nimeona mambo mengi ya ajabu sana. Na nilivyotoka gerezani, waandishi wa habari walikuwa wengi wakinitaka nizungumze, na nilikuwa na nia dhahiri ya kuzungumza na taifa, lakini niliwaomba radhi, nikawaambia kitabu chetu cha Mhubiri sura ya 3 kinasema kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Niruhusuni ninyamaze, niwaone familia yangu, niwaone ndugu zangu, niwaone Wakristo wenzangu. Utafika muda nitazungumza na taifa. Sasa leo nimewaona Wakristo wenzangu. Sikusudii kuzungumza mengi zaidi ya shukrani. Nimepata hofu sana, na hofu kubwa inayonikabili sio mimi kuishi gerezani, ila ni Mungu atanipa uwezo gani wa kulipa mapenzi, sala na misaada mbalimbali ya dunia ambayo iliniandama nikiwa gerezani. Watu wengi wamelia na mimi, watu wengi wamelia na familia yangu, watu wengi wa vyama vyote, wa serikali wamefanya sala, wamefunga kwa ajili yangu. Nilishtakiwa kwa kosa zito sana ambalo inawezekana wengine wanaona tu ni ugaidi, lakini hawajui tafsiri ya neno ugaidi. Shtaka lolote chini ya ugaidi lina kifungo cha miaka 15 kwa uchache hadi miaka 30 na hakuna faini. Kwa hiyo ni kosa linaloweza kufunga literally maisha. Lakini nilimwomba sana Mungu anisaidie dunia ijue ukweli kuhusu jambo hili. Natambua wako wengi ambao ndugu, marafiki ambao walishtuka na pengine wakahisi yawezekana jambo hili likawa labda mwenyekiti au Mbowe amefanya jambo fulani, hatulijui. Watu wote na watu wengi walikuwa naomba mara kwa mara, toeni Mbowe, futeni mashtaka ya Mbowe. Mimi nilikuwa naomba msifute mashtaka haya hadi ukweli udhihirike. Nilitamani nisikie hao walionituhumu kwa ugaidi watatoa huo ushahidi upi ili dunia ielewe. Kulikuwa kuna mahakama ya mahakamani na kulikuwa kuna mahakama ya umma. Sasa hayo yote tuyaache. Nilishukuru sana niliposikia upande wa jamhuri umefunga ushahidi wake. Nikasema Mungu asante, iache dunia iamue kwa ushahidi huu kama kweli nilikuwa gaidi. Watu wamenipa upendo wa ajabu, sijui nitawalipa nini.
Magereza wananiambia tangu tumeanza magereza hii kwa umri wetu wa utumishi hatujawahi kuona mfungwa anayepata wageni wengi kama wewe. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana walikuwa 214. Kwa hiyo nikianza asubuhi saa 3 mpaka saa 9 tunapofungiwa, nina mgeni mmoja baada ya mwingine. Ikalazimika kuweka register ya kuandikisha wageni wote wanaokuja kunipa pole. Watu wamelia na mimi. Nimeona machozi mengi. Nimeona furaha na vicheko vingi. Lakini miezi 8 haikupotea bure. Nimepata muda mwingi wa kusoma, wa kuandika, na nimepata muda wa kufanya reflection. Nilikuwa na amani kuliko ambavyo ninyi mlikuwa mna amani. Nilikuwa na furaha wakati wote, kwa sababu hakika ni miujiza mingi imefanyika kipindi ambacho nilikuwa gerezani. Watu wanatoka Kigoma wanafunga safari kwa mabasi, wanakodisha mabasi kuja kuniona. Watu wanatoka Kagera, watu wanatoka Kyela. Lakini niseme ukweli moja, baba mchungaji, nikawa najiuliza, fulani mbona sijamuona? Fulani mbona sijamuona? Fulani kaja mara moja tu. Sina register naangalia. Lakini jana nimepata baraka sana. Alikuja askofu mmoja na wachungaji watatu nyumbani kufanya sala na familia. Yule baba askofu akaniambia, nachokuomba kikubwa ukifanye Mbowe, yawezekana utakuwa unajiuliza kwa nini fulani hakuja, ama kwa nini fulani hakuja vya kutosha. Akaniambia, tunakusihi kama viongozi wa ibada, viongozi wa dini, usifanye kosa hilo. Kila aliyekuja alipewa kibali na Mungu, lakini tambua wako wengi kwa mamilioni waliokuwa hawakuja gerezani kwa sababu mbalimbali. Hawa wote walikuwa na kuombea mema. Kwa hiyo toka na amani na kila mmoja wenu, wala usikae ukajiuliza nani hakuja gerezani na nani aliyekuja. Hakuna mshindi kwenye hili. Wazungu wamelia na mimi, mabalozi wamelia na mimi, serikali mbalimbali zimelia na mimi, ndani ya nchi, vyama vyote, dini zote, maaskofu kadhaa. Hata mchungaji wetu alikuja gerezani kuniona. Na taarifa ambayo nimekuja kuipata baadaye, aliniletea chakula cha Bwana. Lakini magereza walimnyima kibali cha kunipa chakula cha Bwana. Kwa hiyo nachoweza kukisema na washukuru mno. Asanteni sana sana kwa upendo wenu. Asanteni sana kwa sala zenu. Nimejifunza mno kuliko ambavyo mnaweza kufikiri. Muda wangu wa miezi 8 gerezani haukuwa muda uliopotea bure. Tambueni kwamba nimejifunza mambo mengi. Na hata nilivyotoka, wengi walitegemea nitatoka na hasira na chuki. Mungu alinipa ufunuo akaniambia, furahi na kila mmoja. Tengeneza amani na kila mmoja ambaye anakuhusu. Nilipata ujumbe wa mama rais anaomba ni tuonane tuzungumze. Nikasema sawa, nitakwenda. Wengi wakaingia hofu, tutazungumza nini? Sasa sio nia yangu kuyaeleza mazungumzo na Mheshimiwa Rais, lakini nizungumze neno moja ambalo najua linatesa nafsi zenu wengi. Nchi yetu imejawa na hofu sana. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, mmejawa na hofu kweli. Unaogopa kumwona fulani kwa sababu nikionekana na fulani nitaonekana mimi ni msaliti pengine kwa serikali ama kwa chama fulani. Nafsi inakutuma lakini mwili unakataa.
Na hofu hiyo ni justified, ni hofu ambayo ni dhahiri ipo katika nchi. Kwa hiyo kifupi sana ambacho nilimwambia mama na nimewaambia maaskofu kadhaa waliokuja kuniona gerezani, nimemwambia mufti waliokuja kuniona gerezani, na naomba niliambie kanisa, nimewaambia sisi kama taifa, hebu tubadilishe narrative ya kuzungumza neno amani. Neno amani is deceiving. Tuiombee amani yetu, tuiombee amani yetu. Kuna watu wengi hawana amani. Na nilimwambia Mheshimiwa Rais, nikamwambia wengine tunaweza kuonekana wakorofi. Hebu tukutane kwenye neno haki. Tuihubiri na tuizungumze haki wakati wote. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye taifa, haki kwenye mahakama, haki kwenye vyombo vya dola, haki kwa matajiri, haki kwa masikini, haki kwenye utumishi, haki kila mahali. Hii nchi yetu itakuwa ya furaha sana. Na namshukuru Rais alilikubali neno hili, na tulipokwenda kuzungumza na vyombo vya habari wote tulizungumza kwamba tumekubaliana tuzungumze haki, kwamba tukizungumza haki amani za automatic. Lakini kwa muda mrefu kumekuwa kuna hii narrative inajengwa, amani katika taifa, amani. Baba mchungaji unisamee kidogo, amani, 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 lakini kuna watu hata kusalimiana wanaogopa. Dada yangu Rita Mlaki ni kiongozi wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi, ni ndugu yangu. Kakaangu Alex Lema amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa mgombea mwenzangu wa ubunge na mama, ni viongozi wengine, lakini hawa ni ndugu zangu. Siasa isitugawe, yani siasa ni means, yani ni kitu cha kutupeleka kwenye matarajio na matamanio katika taifa. Kwa hiyo nikamwomba mama, hebu mama tuzungumze haki. Tubadilishe hii narrative ya amani. Tunadanganyana kwenye amani. Kuna watu wengi wanataabika. Ukikaa magereza ndio utaelewa watu wanavyotaabika. Watu ambao wengi wako magereza kwa maelfu, ambao wamefungwa kwa makosa ya kusingiziwa. Tukihubiri neno haki, justice katika taifa letu, kila mtu atakuwa na amani. Kwa hiyo kwenda kumuona rais haipaswi kuwa jambo la kushangaza, ni jambo la kawaida. Ni rais wetu, ni kiongozi wa nchi. Kwenda kumuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kuna watu wanakuandikia barua, viongozi wanakuandikia barua, mtoto anaandika barua kwa sababu anaogopa kuandika mwandiko wake utaonekana kwamba alikwenda kumuona Mbowe. This must end. Tulikubaliana hivyo, na naomba na nyie kwenu wenzangu, viongozi wenzangu, Wakristo wenzangu, kila mtu ni kiongozi. Yeyote miongoni mwenu ni kiongozi katika nafsi yake aliyopo. Tuhubiri neno haki, justice, na nchi itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Baba mchungaji, nilikuomba radhi na naendelea kukuomba radhi, lakini namaliza. Nimemaliza. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa yote.